Hali ya baba ikoje?
Hali ya baba kusema kweli sio nzuri sana, na tunazungumza na madokta kuangalia kama tunaweza kupata second opinion ya kumpeleka nje ya nchi.
Mm. Mm.
Ya, tunafanya utaratibu huo kwa sababu kilichompeleka mzee hospitali ilikuwa baada ya kuumwa na mbwa pale nyumbani kama mnavyomeshawahi kusikia, lakini sasa hivi ameanza kudevelop matatizo mengine yake, ukiangalia hali ya utu uzima na nini, na mzee yeye ni mtu wa mazoezi sana.
Mm. Mm.
Yaani kabla ya tarehe 22 Disemba mwaka jana, mzee yeye ni mtu wa mazoezi kila siku. 1 hour, 1 hour and a half anafanya mazoezi yani kama kijana, na ndio iliyokuwa inamfanya yeye anakuwa fit siku zote. Sasa pia ile hali ya kukaa hospitali na kutokufanya mazoezi, kama vile mwili una shut down, kwa anapata complication kubwa kidogo ambazo haziendi vizuri kwa sasa hivi kusema kweli.
Mm. Na ilikuwaje akang'atwa na mbwa? Mbwa alimng'ata kwenye mazingira gani? Kwa sababu watu wanaona tu kwenye mtandao mzee amelazwa sababu aliumwa na mbwa.
Pale nyumbani kwa mzee kuna mbwa pale, mix ya Alsatian na Rottweiler, na wako pale, walikuwa wa kwangu kabla sijahama South Africa miaka 5 iliyopita.
Mm.
Mama akawaambia na wachukua. Ni mbwa ambao wanamjua mlinzi tu, yaani wanafunguliwa watu wakilala, wanafungwa kabla watu hawajaamka.
Mm.
Kwa hiyo siku zote mzee ile saa 11, 11 robo akiwa anaamka kufanya mazoezi, anamgongea mlinzi, wafungie. Mlinzi anawafungia, yeye anatoka anafanya mazoezi yake. Siku hiyo anasema alighafilika, akasahau akatoka. Unaona, kwa hiyo 1 minute and a half toka ametoka tu, mbwa wamemsikia, walikuwa mbele na mlinzi. By the time mlinzi anafika ilikuwa imeshakuwa hatari. Ni mbwa watatu, lakini ni mbwa wale ambao hawajui mtu, yaani pamoja, yani walimshambulia.
Kwa hiyo ni mbwa watatu walimng'ata kwa pamoja.
Ilikuwa vita kubwa sana. Mlinzi alipambana na wale mbwa, ikafika mwisho, yani akawa amezidiwa hata yeye nguvu, wakawa wanaomba msaada ndani, ndio wadogo zangu wakawa wametoka, wakaanza kupambana na wale mbwa. Ilikuwa vita kubwa.
Mm.
5 minutes more mzee asingekuwepo leo. Yeah.
Mm. Pole sana. Na tunaamini Mungu ataendelea kufanya miujiza wake na atarecover tu, atakuwa kama kawaida.
Asante. Yeah.